Yesu makofi ya shangwe wakati unaketi kwenye kiti chako. Haleluya. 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 Habari ya siku yetu ya mwisho ya semina yetu. Haleluya. Wangapi wanasema mimi nimebarikiwa katika semina hii na naamini ya kwamba mambo yangu yote yatakaa sawa sawa. Haleluya. Mungu akubariki sana. Asante sana. Basi ninaomba ufungue pamoja nami katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 18 na tutasoma ule mstari wa kwanza kwa pamoja. Katika kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 18 na tutasoma kwa pamoja ule mstari wa kwanza. Fungua pamoja nami Injili ya Luka, Luka sura ya 18 na mstari ule wa kwanza tutakwenda kusoma kwa pamoja. Na naamini ya kwamba umepata, kwa ninaomba usimame ili tuweze kusoma pamoja. Hata kama una Biblia yako, kwa kumheshimu Mungu, ninaomba tu usimame pale ulipo. Haleluya. Tusimame tafadhali. Fungua pamoja nami kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ile ya 18 na ule mstari wa kwanza tutasoma wote kwa pamoja. Nitahesabu mpaka tatu. Naomba wote kwa pamoja tusome tafadhali. 1, 2, 3. Tutarudia tena kwa pamoja. 1, 2, 3. Sauti zimekuwa ndogo, wengine wanategea. 1, 2, 3. Inua mkono wako wa kuume juu, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema, Bwana Yesu, kwa neno hili hakuna hitaji langu lolote litakalobaki pasipo kujibiwa. Ninapokea majibu yangu kwa jina la Yesu. Amen. Basi unaweza ukaketi kwenye kiti chako. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina lipitalo majina yote. Na kwa jina hilo kila goti litapigwa, la vitu vya juu mbinguni, juu ya nchi na chini ya nchi, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Baba yetu aliye mbinguni. Sema amen. Haleluya. Ninawakaribisha kwa siku yetu ya tatu ya semina yetu juu ya maombi na maombezi. Tunapozungumza juu ya maombi na maombezi, maana yake tutajifunza juu ya kuomba, lakini pia tutaingia kwa vitendo kuomba, na pia vile vile tutafanya pia maombezi kwa ajili ya kila mmoja, kama vile ambavyo kwa wale tuliokuwa siku ya kwanza, siku ya pili tulikuwa tumeona maelekezo yetu ambavyo tumeenda nayo. Kwa hiyo leo tunaanza kwanza kushirikiana neno la Mungu. Tunakwenda kujifunza kwa nini juu ya maombi. Tunaenda kujifunza juu ya maombi. Haleluya, kipengele ambacho tumebakiza siku ya leo, na kadiri Roho atakavyoweza kutuwezesha tutajifunza kwa muda wa saa 1 na dakika 10, ambazo vile ndio maelekezo yangu yalivyo. Na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi ya masaa 2, na baada ya maombi, baada ya masaa 2 tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Tutakwenda kuomba kwa ajili yako, na baada ya kuomba kwa ajili yako tutakuwa na nafasi ya kupata shuhuda kidogo kabla hatujamaliza, pamoja na kumtolea Mungu wetu aliye hai sadaka za shukurani kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho Bwana ametukirimia siku hizi tatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa imani ninaamini wako baadhi ya watu miongoni mwetu ambao walikuwa na maswali juu ya maombi, na mpaka hapa tulipofika yako mawili matatu yamejibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo tunaingia kwenye kipengele kingine kizuri cha kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo maombi yetu yanaweza kujibiwa mbele za Mungu wetu aliye hai. Tumesoma katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 18 na ule mstari kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema maneno haya katika kitabu cha Luka sura ile ya 18 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitaendelea kidogo mbele pale. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi zalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Mstari wa 8 anasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, lihimidiwe jina lako takatifu Mfalme. Sante kwa ajili ya siku yetu ya tatu ya semina yetu hii juu ya maombi na maombezi. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa jinsi ambavyo Bwana umetutendea mema na unaendelea kututendea mema. Na kusihi Baba yetu uliye mbinguni, leo wakati tunahitimisha Mfalme, na kuomba kwa unyenyekevu wote, kila hitaji ambalo litainuliwa leo mbele za macho yako, mbele ya madhabahu yako takatifu, ninaomba Mungu ukajibu, naomba Mungu ukatende, maana ndivyo ulivyoahidi sawasawa na neno lako, ukasema ya kwamba kila aombaye upokea, na tunaamini ya kwamba ahadi zako Mungu siku zote ni ndio, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Asante Baba kwa sababu unakwenda kututendea mema, na mimi nakurudishia Bwana utukufu wako mapema kabisa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai nimeomba na kushukuru. Sote tuseme amen. Amen. Ukifungua Biblia yako katika kitabu cha Luka sura ile ya 11, kitabu cha Luka sura ile ya 11, Luka sura ya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia na maneno haya inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki zetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tuna msamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua katika kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 9, Biblia ina maneno haya inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu, Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo aliyazungumza katika kuwafundisha wanafunzi wake. Wanafunzi wake walipokuwa wanaona jinsi gani Yesu anaomba na jinsi gani ambavyo majibu Yesu Kristo anayapokea. Maana aliona akiwaombea wagonjwa wanapona, aliona akifanya miujiza mbalimbali. Maana Bwana Yesu naye pia aliomba na waliona matokeo ya maombi yale ambayo Yesu aliyafanya. Kwa sababu hiyo basi wakawa na shauku ndani yao na wao kutaka kujua kama vile ambavyo Yesu anaomba. Kwa maneno mengine, na wao wakataka kujua jinsi ya kuomba kisahihi au jinsi ya kuomba vilivyo sawasawa ili wapokee majibu kwenye maombi yao. Yesu Kristo katika kujibu maswali lao akawaambia hivi, kama mnataka kujua vile ambavyo inavyotakiwa muombe, kuomba kuliko sahihi kwenye kuleta majibu, kwenye kuleta matokeo, basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Bwana Yesu atusaidie sana. Akawafundisha jinsi wapasavyo kuomba. Sasa hii sala ambayo Yesu Kristo aliwafundisha sio kana kwamba aliwapa sala ya kuweza kuomba hivyo kila siku. Alikuwa anawaonesha kielelezo, vipengele muhimu ambavyo mtoto wa Mungu anatakiwa kuvizingatia wakati anapoomba. Tunajua tumetoka kwenye dini zetu kubwa, na kwenye dini zetu kubwa imechukuliwa hiyo sala kama sala, kwa hiyo inaombwa hivyo au inasaliwa hivyo kila mmoja wetu. Na mimi mwenyewe nilipokuwa kwenye dini yangu nilikuwa na mimi na mtazamo huo, na kamata naomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, hivyo kama ni sala. Lakini Yesu Kristo hapa hakumaanisha kama hiyo sala iombwe hivyo kama hivyo. Yesu Kristo alichokuwa anakimaanisha, alikuwa anaonesha vipengele vya kuvizingatia wakati unapoomba. Kuna vipengele muhimu sana katika maisha yako ambavyo unatakiwa kuviangalia wakati unapoingia kwenye neema au kwenye uwepo wa Mungu kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote ule anayekwenda kuomba lazima azingatie vipengele ambavyo Yesu Kristo ameviweka ili maombi yako yapate kupata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo napenda nituviangalie hivyo vipengele, haleluya, ambavyo ukivizingatia, haleluya, maombi yako yatapata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesoma kwenye Mathayo, nikasoma kwenye Luka. Nimeamua nisome sehemu zote mbili kwa sababu unajua Biblia haizungumzi mambo yote. Haleluya. Biblia inaweka mambo tu kwa ufupi. Haleluya, kwa muhtasari, kwa sababu akiandika mambo yote basi vitabu havitotosha. Mambo yako mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimeamua kusoma kwenye Luka nikaenda kwenye Mathayo kukuonesha baadhi ya vipengele ambavyo vinakosekana kwenye Luka, viko kwenye Mathayo, lakini pia viko vingine ambavyo pia vinakosekana lakini viko kwenye neno la Mungu, vile ambavyo Yesu aliweza kuvisema. Nilisoma pia kwenye Luka kule sura ile ya 18 kwa makusudi pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia vipengele vya msingi ambavyo hivyo lazima uvizingatie ili maombi yako yapate kujibiwa wakati unapoomba. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nitakupa vipengele 12. Leo nakupa vipengele 12 ambavyo unatakiwa kuvizingatia wakati unapoomba, wakati unapopeleka maombi yako. Hivi vipengele vya muhimu sana katika maisha yako ya maombi, lazima uvizingatie ili maombi yako yapate kupokea majibu. Maana yake vipengele hivi visipozingatiwa, haleluya, maombi yako hayataleta majibu. Kuna watu wanaomba, Kuna watu wanafunga lakini hawaoni matokeo ya maombi yao kwa sababu tu havizingatii hivi vipengele. Hivi vipengele kuvizingatia kwenye maombi yako, lazima maombi yako yapate majibu. Nasema lazima maombi yako yapate majibu. Nasema lazima maombi yako yapate majibu. Nasema lazima maombi yako yapate majibu. Yesu alipokuwa anatuagiza sisi tuombe, hakuwa na mtazamo kwamba sisi maombi yetu hayatopata matokeo. Yesu alipokuwa anatuelekeza sisi kuomba, alikuwa moja kwa moja anakusudia sisi tupokee majibu ya maombi yetu. Kwa hiyo unapoomba na kutokupokea majibu, ujue hilo sio kusudi la Mungu katika maisha yako. Kusudi la Mungu ni pale uombe na uone matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kipengele cha kwanza, kichwa cha somo andika, ili maombi yako yajibiwe unatakiwa ufanye yafuatayo. Ili maombi yako yajibiwe, ili maombi yako yajibiwe, unatakiwa ufanye yafuatayo. Kipengele cha kwanza, nimekuambia viko 12. Kipengele cha kwanza, jifunze kuomba mwenyewe bila kuhitaji mtu wa kukuombea. Kipengele cha kwanza cha kukizingatia, jifunze kuomba mwenyewe bila kuhitaji mtu wa kukuombea. Maana yangu ni nini? Maisha yako ya kiroho hayapaswi kutegemea maombi ya mtu mwingine. Na ndio maana nimekuleta hapa. Nimekuleta hapa, ninakuweka darasani. Watu wengine majibu hawapati majibu kwenye maombi yao kwa sababu wameweka mtazamo wao kwa watu wengine kwamba Askofu Michael asiponiombea siwezi kupata majibu ya maombi yangu. Mchungaji Pearson asiponiombea siwezi kupata majibu ya maombi yangu. Nabii asiponiombea siwezi kupokea muujiza wangu. Mbele za Mungu hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo fika hatua, jifunze wewe mwenyewe kuomba mwenyewe. Simama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia, katika kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo, sura ile ya 5, waraka wa Yakobo sura ile ya 5, Yakobo sura ya 5 na mstari wa 16. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5 na mstari wa 16 anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuchukua tena kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya pili, Wakorinto wa pili Sura ya pili. Haleluya. Haleluya.